Mpendwa msikilizaji, tupo katika sehemu ya 8 kipengele B katika hubiri la Yesu mlimani. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mathayo 5 mstari wa 8. Asante rafiki yetu unayetujali sana. Hakika wema na fadhili zako ni kuu. Rafiki yetu mwema, hakika wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe hujawahi kushindwa na chochote. Wakati mwingine huwa unaonekana kama unaenda kushindwa, kumbe ni mbinu yako unayotumia ili uweze kushinda kwa ushindi mkuu. Wewe ni mshindi siku zote. Uliweza kumshinda shetani mbinguni, ukamshinda msalabani, ukaja ukamshinda shetani ulipofufuka kwa ushindi mkuu mno. Asante kwa kuwa hujawahi kushindwa. Nasi tushindie dhambi katika maisha yetu. Tusamehe pale tulipokukosea. Asante kwa kuwa umetusamehe. Tusaidie tusirudie kuzitenda hizo dhambi tena. Wakati umefika wa wewe kuweza kujitukuza kwa watoto wako. Sasa nakuomba ili hubiri lisiwe la kawaida, bali ukajitwalie ushindi mkuu leo. Leo na iwe historia kwa watoto wako. Kamata kila fikra na akili ya watoto wako, ili Roho wako Mtakatifu akazungumze nao, nao wakakuone wewe na wasione mhubiri, bali tuone sauti yako ikituonya, ikitufundisha na kututiisha yale yote tutakayosikia. Tunaomba na kuamini umetenda kupitia jina lenye nguvu, jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, usipokubali katika maisha yako kanuni ya upendo wa kujitolea ambayo ni kanuni na tabia ya Mungu, huwezi kumjua Mungu, na hii inasababisha moyo kuweza kudanganywa na shetani. Mwisho tutaweza kumtazama Mungu kama kiumbe dhalimu ambaye ana sifa za ubinafsi, ambazo hizo ni sifa za shetani na wanadamu. Tutaanza kumhusisha Mungu kuwa ni muumba ambaye si mwenye upendo na kuwa na sifa za wanadamu na shetani. Na mpendwa, Mungu anatuonya kutokana na hayo, na anasema kuwa ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, lakini nikakukemea, nikayapanga hayo mbele ya macho yako. Zaburi 50 mstari wa 21. Maongozi yake yanafasiriwa kama usemi wa asili ya kiholela ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo pamoja na Biblia ambayo ni hazina ya utajiri wa neema yake, bado hatuoni kwake uzuri hata tusimtamani. Isaya 53 mstari wa 2. Mpendwa, kuanzia leo namwomba Mungu atusaidie ili tusiafasiri maongozi yake katika usemi wa kiholela kuwa Mungu anataka kulipiza kisasi kutokana na matendo maovu ambayo tunatenda sisi, bali na tuikumbatie Biblia ambayo ni hazina ya utajiri wa neema yake, ili tuweze kuona kwake uzuri wake ajabu na tuweze kuutamani uzuri wa neno na maongozi yake. Mpendwa, Yesu alipokuwa miongoni mwa wanadamu alimfunua Mungu kwa wanadamu, na waandishi na Mafarisayo walimtangazia, wewe ni Msamaria na una pepo. Yohana 8 mstari wa 48. Hata wanafunzi wake walipofushwa na ubinafsi wa mioyo yao, hata wakachelewa kumwelewa yeye aliyekuja kuwadhihirishia upendo wa Baba. Hii ndiyo sababu Yesu alitembea katika upweke katikati ya watu. Alieleweka kikamilifu mbinguni peke yake. Baba yetu mwema, hata watu wasipotuelewa, ukituelewa wewe inatosha. Hata tukitembea katika upweke wa duniani humu, kwa sababu watu wametutenga, kwa sababu eti matendo yetu yaendani na wao, matendo yetu yanawachoma na kuwakosoa kila mara, kama matendo yako na tabia zako zilivyokuwa zikiwashtaki Mafarisayo, waandishi, waalimu na makuhani, wakakuambia una pepo. Hata sisi wafuasi wako tukisema vibaya na kutengwa katika hali ya upweke, sisi tutajua hatuko peke yetu, bali tuko na wewe. Tusaidie tusije tukapofushwa na ubinafsi, ili tukashindwa kuona upendo wako unadhihirishwa katika maisha yetu. Tusaidie tusifasiri maongozi yako kama kuwa unataka kulipiza kisasi kwa maovu ambayo tunakutendea. Tusikutafsiri vibaya Baba, kama walivyotafsiri Mafarisayo, waandishi na makuhani. Kuanzia sasa, kila tunaposoma neno tupatie mafunuo na maana mpya, ili tukazidi kukutii kwa njia ya upendo. Watoto wako hawa naweka mikononi mwako. Kila jambo ambalo mtoto wako mwana Think Big anazungumza na wewe leo, ukalisikilize kwa karibu sana na ukatende kwa utukufu wako. Kila aliye na mzigo wa dhambi ukamtue, kila aliye na huzuni na kulia machozi ukafute machozi yao. Kuna watu ambao hawana hata chakula na sehemu ya kulala. Andaa mawakala wako ili wakapate chakula, wakale na kulala katika sehemu nzuri. Kila aliye na changamoto kuanzia sasa hivi ukamtatulie changamoto yake. Tunaamini umejibu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Wanaonidharau leo watacheka, kesho watachoka. Kila wanachonikweza na kunipaka nimepuuza, nikaangalia mbele. Usikivu wangu upo kwa Mungu peke yake, nimeyavua mavazi ya ulimwengu.